Wa misitu na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa msikilizaji wa 99.3 Radio Ahmadiyya, upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote, kikutangazia moja kwa moja kutoka Raha Leo mkoani Mtwara, mkabala na majengo ya BOT hapa. Huu ni muda ule wa kuangazia zile sintofahamu ambazo zinakuwepo kwa baadhi ya watu mbalimbali juu ya dhana hii ya uchawi au nguvu za giza katika Islam. Na kama kawaida nipo na mwalimu wangu hapa, Mwalimu Abdullah Khamis Mbanga na Bwana Muhammad Nabinyika na Sheikh Ali Dino Tahir Sahibu kutoka hapa studio. Lakini pia leo tutapata bahati ya kuongea na dokta hapa akitujuza yale ambayo bila shaka watu wanakuwa wanashindwa kuelewa, inakuwa ni magonjwa tu ambayo yanasababishwa na hali fulani fulani, watu wakiwa wananasibisha na habari hizi za kishirikina au uchawi na mambo mengine. Na kama hivyo, mpendwa msikilizaji, sikiliza tu kupitia masafa haya ya 99.3 ambayo nakutangazia moja kwa moja kutoka Raha Leo Mtwara. Jina langu ni Ali Saleh Hassan na moja kwa moja nimkaribishe Mwalimu Abdullah Khamis Mbanga, karibu.
Jazakumullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim khataman nabiyyin Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi. Magonjwa ya akili ambayo tuliyazungumza katika kipindi chetu kilichopita, tulisema ya kwamba haya ni magonjwa ama yatatokana na kuchanganyikiwa kwa mawazo ya mtu, ama yatatokana na mtu amedhulumiwa, ama yatatokana na utumiaji wa nini wasema vileo. Watu wanakula madawa ya kulevya, wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Kwa hiyo inaharibu akili. Sasa baadaye mtoto akipata kichaa unasema amerogwa, wakati akiwa anavuta bangi unaambiwa mwanao anavuta bangi, unamtetea wala hutaki kufanya uchunguzi. Kwa hivi haya ndio wanaita wenyewe wataalam factors, main factors, yani ndio vyanzo vikuu vya magonjwa haya ya akili. Na kwa hivi mtu anapokuwa amevurugwa akili kwa sababu ya ulevi, kwa sababu mbalimbali, huwa kwa kawaida huwa ni mtu mwenye kuingia kwenye magomvi mbalimbali na watu. Na kwa hivi kutunishiana misuli kutakuwepo, na kuwekeana ahadi, kupingiana kutakuwepo. Baadaye mtu anapata madhara. Na nadhani juzi kati hapa kulikuwa na habari kutoka Lindi, maeneo ya Kiwalala, kwamba eti wamekwenda kuzika mapaka. Lakini tuliongea, nadhani waliofuatilia vipindi vyetu, tuliongea moja kwa moja na mwanajumuiya ya Ahmadiyya ambaye yuko kule Lindi Kiwalala pale pale, Bwana Gereji, ambaye alieleza wazi kabisa eneo hili, habari hizi, akasema hizi ni chumvi tu za kishirikina. Kama maeneo yanapaka wengi, basi wakionekana maeneo wanakotupa watu mifupa, basi useme wamekuja kuzika. Au kama paka pia ni wanyama, kama kuna mtu anawatunza akifa, wao pia wanajua kwamba hapa kuna mtu amekufa, amepotea mtu wao. Lakini haina maana ni uchawi. Hata wewe ukifuga mbwa wako, siku ya kufa mbwa wako lazima atanung'unika, kwa sababu mbwa ni miongoni mwa mifugo ambayo inajitambua kidogo. Mbwa, paka ni wanyama ambao wanaitwa wenye akili fulani, kiasi fulani, wanajua kinachoendelea, tofauti na wanyama kama ng'ombe ambao wakifa mtu anayewachunga hawajui kama kafa, wao wanakwenda tu. Lakini pia wao wanajitambua kama huku tunapelekwa siko huku hivi. Lakini wanyama hawa wanaitwa domestic animals ambao hawaliwi, na historia inaonyesha hawa walianza kufugwa na wanadamu katika Mashariki ya Kati miaka karibu 9000 BC, yani miaka 9000 kabla ya ujio wa Isa ibn Maryam. Kwa hiyo historia inaonyesha hivyo. Kwa hivi basi nadhani tunatakiwa Tujitambue kwenye hilo. Sasa leo tuliongea, tuliwasiliana na daktari Dr. Swaleh Kitabu Pazi. Inshallah tutakuwa naye hapa moja kwa moja kutoka katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili. Huyu ni mtaalamu, ana masters ya mambo ya general medicine, amefanya kazi na amesoma katika chuo kikuu cha Mirembe kule Dodoma. Yani masters yake amefanyia huko na yuko Muhimbili pale, na tuliwasiliana naye kuhusiana na jambo hili ili aweze kutupa ilmu, watu waweze kuelewa, waachane achane na hizi itikadi za visa visa.
Asalamu alaikum. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nakusikia.
Naam, vipi hali Dr. Kitabu Sahib?
Naam, habari za Mtwara?
Mzuri tu, vipi hali, habari za huko Dar es Salaam?
Dar es Salaam salama tu, vipi hali?
Mzuri tu, habari za kazi?
Heri tu, mnaendeleaje huko?
Huku tunaendelea vizuri. Unaongea na Mwalimu Ali Saleh Hassan moja kwa moja kutoka katika redio Ahmadiyya 99.3 mkoani hapa Mtwara.
Mashaallah, nakupata sana mwalimu. Endelea mwalimu.
Tunakukaribisha katika darasa hili ambayo tulikuwa tukielezea watu juu ya dhana hizi au dhana potofu za imani za kishirikina, kwa maana kwamba watu wakiwa na itikadi mbalimbali kwamba watu wanarogwa na mtu fulani amerogwa na amekuwa chizi na mambo mengine mengi. Tulitaka ufafanuzi wako wa kitaalamu kwa sababu tulieleza hapa tukiwa na Mwalimu Abdullah Hamis Mbanga alieleza kwamba haya yanakuwa ni magonjwa tu ya kawaida ambayo yanawapata watu, na hivi sasa ametoka kueleza kwamba wakati mwingine inasababishwa na utumiaji wa madawa ya kulevya. Naam, nalizungumziaje hili Dr.?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa barakatuh. Kama ulivyotangulia kusema, naitwa Dr. Swaleh Kitabu Pazi, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka hospitali ya afya shirika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kweli kuna maneno mengi ya kukanganyikana kuhusiana na tatizo la afya ya akili ambalo limekuwa na sintofahamu kubwa sana katika jamii yetu inayotuzunguka, na hasa uelewa potofu juu ya maradhi haya, namna gani yanasababishwa na namna gani yanaweza kutibiwa na namna gani yanaweza kuzuiliwa ili pengine binadamu asipate madhara ya matatizo haya.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam, naam.
Jambo la kwanza la muhimu sana ambalo tunapaswa kufahamu ya kwamba matatizo ya afya ya akili yanaathiri ubongo. Ni maradhi kama maradhi mengine yanaweza kushambulia mwili, yakaathiri moyo, yakaathiri figo, yakaathiri kongosho, yakaathiri bandama. Pia maradhi haya yanaweza yakampata binadamu, lakini yenyewe yanaathiri ubongo, hususan katika kitengo maalum kinachohusika na masuala ya akili, yani mind.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa sababu za mtu kupata matatizo hayo ya kiakili ziko nyingi, na ambazo hata kubwa ambayo wataalamu wa afya ya akili wanakubaliana ya kwamba ili mtu apate tatizo la afya ya kiakili, kwanza ni lazima kuwe na vinasaba vya kurithi vya tatizo hilo katika familia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa asilimia kubwa watu ambao ni vinasaba vya matatizo ya akili katika familia wana nafasi kubwa sana ya kupata maradhi haya.
Ndiyo, ndiyo.
Nikisema hivi inamaanisha kwamba mtu anaweza akawa na tatizo la akili katika familia, pengine baba au babu au kitukuu huko nyuma, lakini miongoni mwao asipate tatizo hili akaja akapata pengine mtu mwingine ambaye katika ukoo huo anahusika na vinasaba hivyo. Kwa hiyo ikitokezea kwamba mgonjwa wa akili anapatikana, mtu anapata tatizo la afya ya akili, basi kunaashiria kwamba katika familia hiyo viko vinasaba katika vya urithi ya magonjwa ya akili ambavyo atakuwa amerithi.
Ndiyo, ndiyo.
Na hii inathibitishwa ya kwamba katika watu wengi wana matatizo haya, ukiwaangalia utakuta kama sio mtoto basi baba, kama sio baba basi babu.
Ndiyo.
Katika ukoo ule kuna ile tatizo la kiakili. Na katika mazingira ya kawaida kabisa, mtu anapotakiwa kufanya mahusiano, kitu cha kwanza kabisa ambacho pia ni cha muhimu kukiangalia ni hicho kwamba je, katika familia hii kuna matatizo hayo ya kiakili, kwa sababu unaweza mkafanya mahusiano ndoa mkajikuta kwamba wote wawili mnakuwa na vinasaba hivyo vya matatizo ya kiakili, kwa maana ya kwamba mna hatari kubwa ya kupata mtoto ambaye atakuwa na tatizo pia la kiakili.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini pamoja na hayo, Yako mambo ambayo yanapelekea matatizo hayo yalipuke katika maisha yetu ya kila siku, na matatizo haya yanaweza yakawa uvutaji wa bangi, lakini pia inasemwa ya kwamba uvutaji wa bangi wenyewe pekee hauwezi kumpelekea mtu apate matatizo ya kiakili mpaka awe na vinasaba hivyo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wako watu wanaweza wakawa wanavuta bangi na wanafanya mambo yao kama kawaida, kwa sababu hawana vinasaba vya matatizo hayo ya kiakili ya magonjwa hayo kwenye familia yao, basi wanakuwa wakiishi kama kawaida tu, na hiyo bangi wanaitumia kufanya mambo yao mengine kama chakula, kama dawa, na hawana matatizo ya kiakili.
Ndio. Ndio.
Lakini ikitokezea kwamba unavuta bangi alafu una vinasaba hivyo vya matatizo ya kiakili katika familia yako, basi kuna uwezekano mkubwa wa wewe kulipuka matatizo hayo ya kiakili. Na inasemwa pamoja na kwamba bangi ni kitu ambacho kinaweza kupelekea mtu pengine kupata nguvu kufanya kazi, pengine kupata tiba kama dawa inatumika hivyo, lakini matumizi ya bangi yanapelekea pia kundi kubwa sana mtu kumpelekea apate matatizo ya kiakili. Matumizi kama madawa ya kulevya, hii pia ina mchango mkubwa sana wa kulipuka kwa matatizo ya kiakili. Lakini pia matumizi ya pombe, unapokuwa unakunywa pombe ile hali unazo chembe chembe hizi za vinasaba vya magonjwa ya kiakili, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata matatizo ya kiakili. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba sababu ziko nyingi na zinaweza tukazungumza hapa zisiishe zote kwa sababu ya muda, lakini matatizo ya kiakili au afya ya kiakili yana sababu zake ambazo zinajulikana kitaalamu na madaktari wa afya ya akili wote wanakubaliana ya kwamba sababu hizo zinaweza zikatibika na zikarudishwa mgonjwa akawa katika hali ya kawaida kama tu atazingatia masharti. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa una tatizo la kiakili ukaambiwa bwana, usitumie bangi, usivute bangi, usinywe pombe, pengine usitumie madawa ya kulevya, na ukarudi katika hali ya kawaida na ukafuata masharti ya matibabu hayo na ukatumia na dawa na ukapona. Na hii ndio kitu ambacho wataalam tunasimamia kwenye matibabu ya magonjwa haya ya kiakili. Na siko imani kwamba pengine mtu anaweza akawa amerogwa, amefanya hivi, amefanya hiki na kile njiani, akapata matatizo ya kiakili. Sisi katika kitaalamu hatusemi ya kwamba hizo ndio sababu zinazompelekea mtu apate matatizo ya kiakili. Ikiwa kama kichwa chake kitaharibika kwa sababu nyingine yoyote, aidha msongo wa mawazo, akapata masononeko, akapata hali yoyote itakayopelekea maindi yake ile iende si ndivyo sivyo, basi inaweza ikapelekea mlipuko wa ugonjwa wa akili. Na ndio maana wataalamu wanasema ya kwamba magonjwa haya ya akili yako ya makundi mawili, yako magonjwa ya kiakili ambayo ni madogo na yako magonjwa ya kiakili ambayo ni makubwa. Haya magonjwa madogo ni kama vile kuwa na wasiwasi uliopitiliza, kuwa na mashaka mashaka, tunaziita anxiety kitaalamu, lakini hizo zinaweza zikarudishwa na mtu akapata matibabu akaja akapona akawa na hali ya kawaida. Na hizi hali tunazo karibu asilimia kubwa ya binadamu. Lakini yako magonjwa makubwa kabisa ya kiakili ambayo yenyewe ikikupata basi ni lazima upate matibabu ya kimadawa na pengine kulazwa hospitali, kwa sababu yanaweza yakaathiri uelewa wako, yakaathiri kujitambua kwako, yakaathiri ufanyaji wako kazi wa kila siku, na hali hii ikipelekea inaweza ikapelekea ukawa mtu hatari katika maisha, kwa sababu unaweza ukawa unatishia watu kupiga, unatishia watu kuua, unatishia watu hiki. Kwa hiyo ikifika hatua hii, basi hapo matibabu lazima yafanyike ili kunusuru usije ukapata madhara wewe mwenyewe au pia ukawadhuru wanadamu wengine katika maisha ya kila siku na kuathiri utendaji kazi na kupunguza ufanisi. Na hii hali inaweza ikapunguza pia hata pato lako na pato la uchumi la nchi na familia pia kwa ujumla. Kwa hiyo ikifika hatua hiyo,
Dr. Sahib, kuna swali kidogo hapa.
halo, ndio,
Umezungumza, tumekuelewa vizuri sana kitaalam kuhusiana na sababu za magonjwa ya kiakili na uwezekano wa tiba zake.
na
Lakini kuna hili ambalo mara nyingine linashuhudiwa katika jamii zetu kwamba mtu fulani anapata ugonjwa wa akili, halafu watu wanafanya hizi wanaita traditional ceremonies, kama kule kwetu Rufiji wanaita wanacheza pungwa, ni ngoma fulani ya kuwapoza gods wale wasiweze kumdhuru mgonjwa, wasiendelee kumkamata.
ndio, ndio,
Na haya mambo katika Afrika ni makubwa.
Ndio.
Na hii unaizungumziaje? Inayo mchango wowote katika kumponyesha mtu ugonjwa wa akili, haya mambo ya kupika nyungu na kucheza madogoli?
Katika swala la matibabu ya magonjwa ya kiakili, pindi akimpata binadamu, akimpata mtu magonjwa ya akili, ni lazima ujaribu kurudisha zile hali ambazo zimemkuta katika hali yake aliyokuwa kabla. Kitaalamu tunashauri ya kwamba mtu akitokezea akapata matatizo ya kiakili, njia za kufuata, pamoja na kutumia dawa, pamoja na kupata ushauri, lakini pamoja na kupata uelewa wa tatizo lenyewe, kwa sababu pia hatua moja muhimu sana kujua ya kwamba ugonjwa huu mtu aliyempata anaweza akapata nafuu ni mgonjwa mwenyewe kujitambua kwamba yeye ana tatizo la akili. Tatizo letu kubwa katika mazingira yetu ni kwamba wagonjwa wetu wengi na hata wauguzaji wenyewe na hata jamii yetu yenyewe haielewi, haitambui ya kwamba ugonjwa huu unaweza ukatibika na mtu akapewa dawa na akapona. Lakini pia mgonjwa mwenyewe ndio muhimu zaidi, anatakiwa ajue kwamba yeye ana tatizo la afya ya akili, anatakiwa apate dawa na atumie dawa kila siku ya maisha yake, na ugonjwa huu unapona. Sasa unaponaje ugonjwa? Hiyo ni hatua nyingine ambayo itamlazimu mgonjwa afike hospitali apate matibabu, na matibabu haya yatakuwa na utaratibu maalum, kwa kipindi maalum, kwa dawa maalum, kwa dozi maalum, kwa viwango maalum, ili aweze kupata nafuu. Sasa ziko hizo tabia ambazo umezizungumza ya kwamba katika maeneo ya watu kuna baadhi ya watu wanaweza wakamchukua mgonjwa wakampeleka kwenye sehemu wakampigia ngoma, wakafanya hiki wakafanya hiki, lakini tunasema ya kwamba matibabu haya yanakuwa hayamsaidii sana mgonjwa, kwa sababu kimsingi hayana uhusiano wowote kati ya kupiga ngoma na tatizo la afya ya akili. Haina mahusiano yoyote kumshika sikio na kumsomea baadhi ya mambo tatizo lake la akili ambayo lipo kichwani. Kitachofanyika pengine ni kumfanya apate tatizo kubwa zaidi baada ya hapo, kwa sababu anaweza akatulia baada ya muda, lakini akija akilipuka tena atakuwa ni mgonjwa mbaya zaidi. Na hali hii ya kumpotezea muda mgonjwa ndio ambayo imetupelekea wagonjwa wetu wengi wa akili wamekuwa hawapati tiba sahihi na kuwa na magonjwa ya kudumu ya muda mrefu zaidi ya matatizo haya. Sasa tunawashauri sisi mara nyingi wagonjwa wetu wa matatizo haya ya afya ya akili wanapokuja katika vituo vyetu vya tiba na kutoa huduma, ya kwamba sio tu kwamba wasitumie tiba mbadala, bali tiba mbadala zimekuwa zikituchelewesha kufikia malengo yetu ya matibabu. Hilo ndo ambalo naweza nikajibu katika hiyo hoja kuhusiana na matibabu hayo.
Kwa hiyo manake ile hali inachelewesha mtu kupona.
Kabisa kabisa inamchelewesha mtu kupona kwa sababu amekuwa kufuata njia sahihi ya matibabu. La kwanza muhimu sana ni kwamba familia, mgonjwa mwenyewe, watu wenyewe pia wanaomuuguza mgonjwa wajue kwamba ugonjwa huu unatibiwa hospitali, na mtu akienda hospitali akipata dawa sahihi kwa wakati sahihi anaweza akapona. Hiyo hatua muhimu sana katika matibabu, kwa sababu baada ya hapo mgonjwa atalazimika atumie dawa kila siku. Wengi wetu wengine wanakwenda hospitali tunawapatia matibabu, lakini kwa sababu ya uelewa duni anaweza akaenda kwa mganga mwingine huko wa mtaani akamwambia ugonjwa huu sio hospitali na hizi dawa zitakudhuru, akampa dawa tofauti. Mwisho wa siku ule ugonjwa unalipuka baada ya muda fulani, na huyo mtu anakuwa amepoteza muda wake na anakuwa ni hasara katika familia.
Tunakushukuru sana Dr. Sahib kwa kutenga muda wako, pamoja na kuwa umezungukwa na kundi la wagonjwa hapo katika hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kwa ajili ya Allah umetenga muda huu. Sasa tunaomba labda kabla Mwalimu Ali Swaleh hajakuaga utupe wito, kwa sababu sasa hivi unasikilizwa katika mikoa ya Lindi na Mtwara, katika maeneo mbalimbali,
Ndio, ndio, alhamdulillah.
Katika mtandao.
na katika mtandao unasikika online dunia nzima. Kwa hiyo tunaomba utumie nafasi hii kutoa wito hasa kuhusiana na haya mambo ya afya za akili na uhusiano wake na itikadi za kishirikina, jinsi gani watu wanaweza wakaathirika na jinsi gani watu wajiepushe na mambo gani ili waweze kuepukana na hii hali kama sehemu ya elimu kwa jamii.
Ndio, ndio. Kitu cha kwanza cha muhimu sana ni kwamba sisi kama binadamu, kama watu, kama Watanzania, kama watu wa dunia hii pia tunatakiwa tufahamu au tupate elimu sahihi juu ya afya ya akili. Na wagonjwa wa afya ya akili tusiwanyanyapae, ni wagonjwa kama wagonjwa wengine, hawahitaji matibabu maalumu kama walivyokuwa wagonjwa wengine, kwamba wanamtakia mtu asiende huku asiende huku. Hapana, mtu akipata tatizo la afya ya akili anatakiwa kwanza kabisa Apelekwe kwenye kituo cha huduma ya afya. Na kwa bahati nzuri Wizara ya Afya ina kitengo maalum kabisa na kurugenzi maalum kabisa ya masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo mtu akifika hospitali, ikionekana kwamba kwa mfano hapo Nyimbo Mtwara, inawezekana kwamba amekwenda Ligula akapata matibabu ya afya ya akili, pengine akipata dawa sahihi sana ikamfanya akapona, lakini inawezekana akapata huduma sahihi zaidi kwenye kituo kingine kikubwa zaidi. Na ndio maana hii fani ya afya ya akili ina madaktari bingwa wa afya ya akili waliobobea, na kazi yao ni kutafiti na kujaribu kutoa dawa mbalimbali zitakazomfanya mgonjwa apate nafuu. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wasikilizaji wa redio na watu wengine ambao wanatusikiliza katika online kama ulivyozungumza, ya kwamba tuendelee kutoa elimu sahihi ya magonjwa ya afya ya akili ili watu waondokane na fikra potofu ambazo zimetufanya matibabu yetu ya magonjwa ya afya ya akili kuwa magumu na pengine kupelekea usugu wa baadhi ya dawa, kwa sababu mtu anaweza akatumia dawa akaja baadaye akaacha, anarudi kliniki, hali yake ni mbaya, ameshavuruga kila kitu, anaharibu familia, wakati mwingine mtu anakimbia familia. Kwa hiyo afya ya akili si tatizo dogo, tatizo kubwa sana, na kulihusisha na mambo ya kurogwa, mambo ya nini, haya mambo yanaweza yakatupotezea muda ambao baada ya kumtibu mgonjwa tatizo lake tunakwenda kushughulika na mambo ambayo yako nje ya utaratibu wa kawaida wa matibabu, na hali mwisho wa siku mgonjwa anayepata athari ni mgonjwa wetu. Kwa sisi tusingependa kushughulika na masuala ya kurogwa na masuala ya mtu pengine kuchezewa, masuala ya nini. Likishampata tatizo mgonjwa, tukumbuke na tufahamu kielimu ya kwamba matatizo haya ni matatizo ya afya ya akili, na mgonjwa anaweza akaenda hospitali akapata huduma, akapata tiba, akapata dawa, akapata ushauri na akapata mwendelezo wa matibabu, ili mradi ya kwamba ahudhurie kliniki, apate ushauri mzuri wa madaktari na ushauri mzuri wa matibabu, na akifanya hivyo kwa maisha yake yote, na akaondoa zile vitu vinavyompelekea mgonjwa ashiriki matatizo, kwa mfano ya kunywa pombe, kuvuta bangi, baadaye ya kulevya. Hayo yote tukaachana nayo. Ugonjwa huu ni kama ugonjwa mwingine wote, kama mtu anavyoishi ugonjwa wa pressure, kwa sababu ugonjwa wa pressure mtu ukiwa nao basi unakunywa dawa maisha yako yote, na mbona kuna tatizo katika hilo. Na ugonjwa wa kiakili ndivyo hivyo, afya ya akili ukikupata basi unashauriwa utumie dawa maisha yako yote, ili mradi ya kwamba usipate tatizo hili likakujirudia. Mimi nadhani niishie hapo kwa ushauri. Kama kuna swala la ziada, basi inshallah natakia kila la heri. Siku nyingine tukipata wasaa tutawajulishana inshallah.
Basi inshallah.
Asante Dr. Sahibu, nikushukuru kwa niaba ya wenzangu hapa. Asante sana na asalamu alaikum.
Jazakumullah. Wa alaikum salaam.
Naam, huyo alikuwa ni Dr. Saleh Kitabu Pazi kutoka Muhimbili hapo jijini Dar es Salaam akituelezea namna ya magonjwa haya yanavyo washika watu, au kwamba habari hizi tunazozinasibisha na masuala ya kishirikina ni kwamba ni magonjwa ya kawaida na yanamtokezea mtu. Ametuambia hapa kwamba wakati mwingine inakuwa ni ya kurithi. Kwa hiyo pia akatushauri kwamba mtu anapotaka kufunga ndoa bila shaka aangalie kwanza kizazi kile au familia ile anayoenda, je, hakuna matatizo kama hayo? Kwa hiyo ni ushauri wa dokta, ni vizuri tukaufata. Naam,
Na nafikiri pia mimi nimemuelewa dokta. Moja ya jambo ambalo tulikuwa tunamuuliza hapa kuhusiana na hizi wanapiga ngoma za mashetani sijui na madogori kuonyesha kwamba wanawaponya watu magonjwa. Dokta nafikiri ametuambia hilo ni jambo linalochelewesha mno kupona, kwamba badala ya muda ule kuutumia dozi ya dawa unatumia kwenda kupika nyungu, kwenda kulala saba na kunyweshana, kushikana masikio kama dokta alivyosema.
ndiyo.
Haya si mambo yanayofaa na wala hayana uhusiano kisayansi, hayana uhusiano na ugonjwa wa akili, kwa sababu akili iko katika ubongo, na wewe unapompigia ngoma tu haingii akilini. Kwa hiyo nadhani kama Waislamu, na dokta tuliongea naye ni dokta bingwa wa internal medicine na yuko katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili, ni daktari wa Kiislamu, ni Muislamu ambaye alishawahi kuwa Sadri Khudamu la Ahmadiyya, yani kiongozi mkuu wa vijana katika Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inao watu wa aina hii wengi tu, tutawapata wengi hapa, madaktari bingwa tutawapata, wanasheria mabingwa tutawapata hapa, mainjinia tutawapata hapa kupitia hii 99.3 Ahmadiyya Mtwara. Kwa hiyo nafikiri Wasikilizaji wetu wapendwa, wangoje wasubiri mambo mazuri tu ya kielimu katika nyanja mbalimbali na katika fani mbalimbali kupitia mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.